Tafadhali tuketi. Bishop wetu, Bishop Maroba, baba wetu maaskofu mlioko na hawa na kanisa kwa jumla, CS wetu Mithika Linturi, naibu wa gavana, seneta wetu, wajumbe wetu, MCAs, Wakristo wenzangu, watu wa Kaelo, andu betu mugeni, mugeni kairi, muri ega andu aitu, muri okuo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarera-inĩ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Baba wetu askofu, tumeshukuru sana kwa mahubiri ambaye imejenga roho zetu, na mimi nashukuru sana kufika hapa Kaelo katika hii ibada ya shukurani, na baadaye tuweze kuchanga pesa ya kusaidia kanisa hili kubwa na ambayo imerebeka sana. Na mimi nataka niseme mjipigie makofi, mumefanya bidii. Mimi ni mjenzi kiasi, na nikiangalia hapa mumetoa jasho. Hata kama Linturi anauliza pesa naenda wapi, hii pesa inaonekana. Hii pesa mumetumia, na kwa hivyo tumekuja hapa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kufuatia kwa mwaliko wa mjumbe wetu Mheshimiwa Taitumu. Huyu mjumbe wenu hapa Igembe North ni muungwana sana. Tulikuja hapa wakati ya kampeni na Rais William Ruto na mimi tulikuwa na umaarufu kubwa sana na chama chetu cha UDA. Sasa yule mjumbe alikuweko, alikuwa kwa pande ya Azimio, yule mfupi, akakuwa anaona ubaya watu wakijaa kwa mkutano yetu. Raia walitupenda tu bure, kutuombea Mungu na kutupenda tu. Mimi na rais tulikuwa na matatizo mengi sana, si mnajua? Tulikuwa tumesukumwa kwa kona, tulikuwa tunalia kama panya imeshikwa na mtego. Wake wetu walikuwa wanalia, watoto wanalia, lakini watu wa Meru mkatuombea, mkatupenda bure. Sasa yule mjumbe alikuwa anadanganya wale ati hii ni mkutano tu. Anaulizwa na hii mikutano ya huyu Ruto na Gachagua inaendelea kuwa kubwa. Anasema hapana, ni kudanganywa tu, hakuna watu wako na Azimio. Sasa ilifika pahali akaambiwa hapana, unatudanganya. Sasa akaona wacha niharibu hii mikutano, ndio isemekane Ruto na Gachagua wamekataliwa Meru. So tumefika pale Mtwati, mkutano imejaa watu, yuko pale, oh, Ruto nikiana cha Simba nini nini nini, maneno mzuri watu nakula mori, wengine nakula miraa nini pale, iko siasa kali. Wanasema tunangoja siku tuoneshe hii watu kivumbi. Sasa wale watu walikuwa wamelipwa, walikuwa juu ya duka, anasema sasa mnangoja nini? Hii mkutano iko karibu kuisha. Mimi nilikuwa nimeongea, senator ameongea, Linturi ameongea. Sasa nikaita huyu Taitumu, mawe mawe. Sasa wale askari nilikuwa nimepewa na hiyo watu, sijua nimepewa tu askari kwa sababu mimi ni running mate. Watu wananichukua ati tutoroke. Nikamwambia nyinyi kichwa yenu ni mzuri. Sisi watu ya Mlima Kenya, watoto ya Mau Mau, tutoroke ati kwa sababu iko mawe? Sisi tulipigana na mzungu akiwa na guruneti, akiwa na bomu, akiwa na bunduki, akiwa na ndege. Sisi ni kapanga na uaminifu wetu. Sisi tukaendelea na mkutano, mawe napigwa, mawe napigwa, mawe napigwa. Nikaita OCS, wewe OCS ananizungusha tu, alikuwa ndani ya hiyo maneno. I hope he left this place, so he's still here. Angali yako? Oh, alienda. Alikuwa ndani ya hiyo maneno. Sasa mimi nikamwambia huyo Taitumu, ndugu yangu, mambo nataka unisaidie. Huyu mtu ametuaibisha na kutupiga mawe, na sisi ni wazee ya jamii, watu ya kuheshimika.
Mimi nitakuwa naibu wa rais. Mimi ni mtu ya mlima Kenya. Mimi mamangu ni Mumeru. Ananipiga mawe. Anatumia vijana kuwapatia pesa. Taitumu, uongee na hii watu ya Igembe North. Uturudishie heshima yetu kama wazee. Na njia ya kutafutia sisi heshima ni kufukuza hiyo mtu akwende, akwende, akwende kabisa. Ilikuwa imefanyika pia pale Kenya. Yule Kanini Kega alikuwa pia ametupiga mawe. Papo pia nikaitana. Nikasema mtu yote ametupiga mawe, huyo si kiongozi, hataenda bunge. Nikamwambia Taitumu, kama huna pesa kuja chukue kwangu. Nikampanga panga, nikampanga panga, nikamwambia basi. Kila siku nampigia, umefikisha wapi? Ananiambia iko sawa. Asubuhi hiyo tukiamkia kura tarehe 9, nilimpigia saa 11. Wewe amuka kwenda piga kura. Na uambie hii watu ya Igembe North, huyu mjumbe ametukosea aibu kama jamii. Mimi nikiwa kiongozi wa mlima, Rais William Ruto ameniteua nikuwe naibu wake. Mimi nikiwa mtoto wenu hapa katika Mount Kenya, amepanga ati nipigwe mawe. Wewe Taitumu uko na jukumu ya kutafutia jamii yetu ya mlima heshima na kupeleka hiyo mtu aende akiendanga. Kwa hivyo alinipigia saa 3:30 akaniambia mission accomplished. Nikamwambia uko na hakika? Akaniambia kabisa. Ameenda basi. So mimi nikamtafuta alikuwa Linturi, nikamwambia hao watu ya Igembe North lazima tutakuja kuwatembelea kuambia asante. Mimi hata nilikuwa nimemwambia wacha nitafute milioni 2 uchinje ng'ombe mchele tukuje tukule. Akasema hapana, hiyo milioni 2 lete kanisani pale Kaelo. Kwa hivyo mimi nimekuja kusema watu ya Igembe North, kwa kumchagua Taitumu, kama kuna mtu umerudishia heshima yake ni mimi. Hiyo watu walikuwa wamenidharau vibaya sana. Ati askari wananiambia ati wanifunike ati tutoroke. Nikauliza askari, kichwa yenu ni mzuri? Ati mimi na kina Linturi na huyu Kathuri ati tutoroke? Si tafadhali tukufie hapo. Sisi si watu ya kutishwa. Na wanajua kama sisi tungekuwa watu ya kutishwa hatungekaa na William Ruto. Tulikuwa tumefunguliwa mashtaka, tumefanywa nini, tunatishwa. Huyu Linturi alikuja kukamatwa usiku huko tukiwa Eldoret kwa hoteli, anatolewa kama mwizi. Kiongozi wa Meru Mzee ya Njuri Ncheke anakimbizwa kama mwizi na askari. Tukasema nyinyi hii aibu hii mtatufanyia, tukutane tarehe 9. Ati kiongozi wa Meru Mithika Linturi anatolewa kwa hoteli bila nguo, mzee ya Njuri Ncheke. Kasema nyinyi mtajua sisi.